Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tulizungumza jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba jana tulizungumzia kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko mitandaoni kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuhura Omari Kopa, namzungumzia Zuchu ambaye ni binti wa Khadija Kopa. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni bwana, tumepata habari kwamba kumbe bibie ambaye ni moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, huyu mwanadada ni kutokea kule Kenya 254. Ni kwamba Tanasha bwana amerudi Tanzania, amekuja Tanzania na hatujajua kwamba dhumuni na nia ya Tanasha kurudi Tanzania ni nini, lakini kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba Tanasha alimpelekea barua pamoja na zawadi ya maua, keki, perfume, pesa nyingi tu pale, pesa za Kimarekani yani dola pamoja na pesa za Kitanzania alimpelekea Mama Dangote, na Mama Dangote akaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, lakini pia vile vile akaweka pia posti nyingine katika ukurasa wake wa Instagram pale katika feeds za kawaida, ambapo afu akamshukuru sana Tanasha, akamtagi kabisa kwamba anamshukuru Tanasha kwa kumtumia zawadi ya birthday. Lakini katika ile posti Tanasha naye pia akaja akacomment pale chini akamwishi happy birthday Mama Dangote, na ni kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba Tanasha na Mama Dangote wanashare siku ya birthday, yani wote wamezaliwa tarehe 1 mwezi mmoja, umeona bwana. So hiyo ndo kitu ambacho wanashare Tanasha na Mama Dangote. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba tunafahamu kwamba Tanasha bwana ana mtoto na Diamond Platnumz anaitwa Naseeb Junior, ambapo ni vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea. Sasa Tanasha na Diamond waliachana muda kidogo, lakini sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu. Sasa kitu ambacho kimetokea baada ya Mama Dangote kuposti zawadi ambazo ameletewa na Tanasha Donna nyumbani kwake, akaja akamunfollow na kumblock Zuchu, kitu ambacho watu wakawa wameshaanza kuelewa kwamba Mama Dangote na Zuchu sasa hivi wana ugomvi au hawaelewani, au kuna possibility kwamba Mama Dangote na Zuchu bwana, ni kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu, yani hataki Diamond awe na mahusiano na Zuchu. Lakini pia sasa leo yameibuka tena mengine mapya baada ya kuonekana Tanasha akiwa kwenye boti, kwenye yacht life, kwenye cruise, akiwa na cruise na boti huko baharini akiwa yuko na Noel Gio. Kuna video zimesambaa zikimuonyesha Tanasha akiwa yuko baharini na Noel, yule designer wa Diamond Platnumz, ambapo watu wakawa wameshaelewa kwamba Tanasha sasa hivi bado yuko Tanzania mpaka hii leo. Sasa basi, huku Zuchu ameblokiwa na Mama Dangote, Tanasha kapeleka zawadi, Tanasha yuko hapa hapa Dar es Salaam na vitu vingine vingi tu vimekuwa vikiendelea leo hii. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie leo ni kwamba Zuchu amkana Diamond Platnumz kwamba sio bwana wake. Yani Zuchu sasa inaonekana kwamba kuna ugomvi kweli kati ya Zuchu na Diamond, na Zuchu na Diamond wameachana. Kwa hiyo na Zuchu naye pia amemkana kabisa Diamond kwamba sio mpenzi wake. Sasa hii imetokana na kitu ambacho kimetokea huku mitandaoni. Kuna bidada anaitwa Precious Clearance 75. Huyu bidada bwana ameenda kucomment katika page ya Zuchu baada ya kuona Zuchu ameposti huku, kwa sababu huku mitandaoni watu sasa hivi wameshaanza kusambaza hizo habari kwamba Diamond amerudiana na Tanasha. Sasa Zuchu bwana ameposti kitu katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada tu ya Zuchu kuposti bwana, moja kwa moja kuna mtu hapa ambaye nimekwambia huyu bidada anaitwa Precious amekuja kucomment hapa, ameweka emoji za kucheka, alafu akasema kwamba umemwona bwana wako yuko na Tanasha jana, wavuvi wamenoga hatari. Umeona, wakiwa wanamaanisha kwamba ni Diamond inasemekana kwamba jana alikuwepo Wavuvi Camp akiwa yuko na Tanasha na walipendezana hatari. Huyu alikuja kucomment hivyo katika peji ya Zuchu. Sasa Zuchu bwana, hii imemkera na akajibu hii comment ya huyu mtu akaandika pale, sio bwana wangu, mpenzi been single for some time now. Yani amekuwa yuko single Zuchu kwa muda mrefu kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba Zuchu na Diamond bwana sio wapenzi, walishaachana kwa muda kidogo na Zuchu amekuwa yuko single kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. So he's free to do whatever he wants. Yani akiwa anamaanisha kwamba kwa sasa hivi Diamond yuko free kufanya chochote kile ambacho anajisikia. Sasa hivi ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Zuchu amemkana Diamond, amesema kwamba kwa sasa hivi Diamond sio mpenzi wake, kwa hiyo yuko huru kufanya chochote kile ambacho anajisikia, kutokana na issue ambayo inasemekana kwamba Diamond bwana alionekana akiwa yuko na Tanasha Wavuvi Camp, lakini Zuchu hakuwepo. Na huyu amesema kabisa kwamba walipendezana, wamependezana sana, yani Diamond alivyoonekana na Tanasha walionekana wamependeza, na ni kitu ambacho Zuchu amekuja ku replay kwamba yeye na Diamond sio wapenzi tena. Kwa hiyo it's true kwamba ZUCHU na Diamond kuna kitu kimehappen, kuna ugomvi, wameachana kwa namna moja au nyingine, na Tanasha mpaka sasa hivi ndiye kipenzi cha Mama Dangote, amempelekea mpaka mazawadi. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana Tanasha kurudiana na Diamond mpaka hivi sasa, na kuna baadhi ya vyombo vya habari au vyanzo vya habari vimeanza kusema uwazi kwamba Diamond na Tanasha wamerudiana. Na ndio maana hata jana pia wakati natoa hii habari kama hii ambayo ndio kwa mara ya kwanza kabisa tumeona Tanasha amempelekea Mama Dangote zawadi za birthday, nikasema kabisa kwamba hiki sio kitu cha kwanza kutokea kwa Diamond, kwa sababu Diamond ameshawahi kurudiana na maex wake takriban wawili au watatu. Diamond aliachana na Wema akarudiana naye, aliachana na Wema akawa na mpenzi mwingine, alafu baadaye akaachana yule mpenzi wake akarudiana na Wema. Hiyo issue ishawahi kutokea katika maisha ya kimapenzi ya Diamond. Lakini pia vile vile kama unakumbuka vizuri, Diamond alikuwa na Zari, akaachana naye akawa na Hamisa, akarudiana tena na Zari. Kwa hiyo hiyo pia ilishawahi kutokea. Kwa hiyo Diamond huwaga na hiyo tendency ya kurudia maex wake. Kwa hiyo hii issue kwa upande wa Tanasha wala hatushangai, kuna possibility kubwa sana hawa wawili bwana wakawa wamerudiana. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini kwa kitu ambacho kimetokea jana ni kwamba Mama Dangote bwana alivyoletewa zawadi na Tanasha za birthday, akaandika kwamba du bwana, natoka zangu site na kutana na surprise ya zawadi yangu ya birthday kutoka kwa Mama Tom Tanasha Donna, yani sina hata cha kusema ila nasema alhamdulillah. Na Tanasha akaja aka comment akaandika pale happy belated ma, akaweka pale ma emoji kibao ya makopa kopa. Alafu Mama Dangote pia akaja kureplay katika comment ya Tanasha akaweka pia vile vile emoji za kopa. Alafu Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz akasema kwamba Mama Tom kaka katisha. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba Mama Tom kaka ni yule mtoto wa Tanasha na Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Junior. So yule pale ndo anamuitaga hilo jina wenyewe wanafamilia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapa bwana tunaweza kusema kwamba ZUCHU katupwa nje ya geti. ZUCHU hayuko tena katika mahusiano na Platnumz Diamond, wameachana. Sasa watu huku bwana wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano, kwa mtu amesema kwamba leo si, amesema kwamba lakini si ni juzi tu alimposti hani wake akiwa ana perform hani au niliota. Kuna watu wameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana si huyu huyu alituambia Zanzibar kwamba hatoki boya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mbwai mbwai. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana alisema kwamba Mzanzibari hawafanyi huaga hawaachwi. Alisema hivyo mtu huyu anaitwa mwenyekiti wa Insta. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa PHM amekuja amecomment anasema kiukweli mwacheni binti chapati wa watu, mtamuua na slesi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mbona ghafla sana? Si ametuambia juzi tu kwamba Zanzibari huko huaga hawaachwi. Kwa mtu anasema bwana wasiwasi wake, huu ni wasiwasi wake tu, Tanasha sidhani kama ana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine amesema kwamba nakupenda hani wewe unanitesa, afu kaka emoji nyingi sana pale za kucheka. Hii ni verse ambayo imetoka katika wimbo wa ZUCHU unaitwa Hani, amekuja kuicomment hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana nyie hii familia itakuja kuleta madhara kwa wadada wa watu, halafu ghafla sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwa kiukweli alivyosema siku ile kuwa hajawahi kuzagamuliwa na mtu zaidi ya Quavo au kesha sahau. Umeona bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana, bwana hapa penzi kwisha, penzi konyo. Umeona bwana. So hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.